Wabunge tuko tayari kuanza na hilo ili tukazungumze na wale tunaowawakillisha huko.
Pasua mama.
Sasa mama, tumezungumza mambo ya mafanikio, lakini niwaombe ndugu zangu, sisi tuliohudhuria mkutano huu, kwa sababu tumefanya hivi hata kwa niaba ya wenzetu ambao hawako hapa. Ikiwa yupo mtu ambaye ana jambo ambalo hajaelewa, viongozi wote wako hapa wamesheheni. Tafuta ufafanuzi kwa viongozi wetu. Usitoke hapa ukaanza mimi pale nilipanda nikashuka, sijui ilikuwaje. Tumehojiwa sote hapa wakati kwenye si ndio jamani? Si tumehojiwa wote na tukasema ndio, si ndio? Sasa tusitoke humu ndani tena unaanzisha maneno yako, mara umeenda redio hapa, umeenda TV pale.
Wachelewaji wapo humu.
Tupo sio utaratibu, lakini pia itakuwa si jambo jema sana sisi wanasimba tuanze kubishana na wewe, maana na sisi tulikuwepo hapa na tumekubaliana.
Wabimba macho, macho kama misumbua sokoni. Hawajaelewa kidogo.
Sasa tuweke katika mazingira ya kuanza kubishana na wewe badala ya kuanza kufikiria tunatoa wapi michango kwa ajili ya kuchangia Bunju Complex. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na haya yote yaliyozungumzwa hapa, timu yetu sawa, Those sort of results. But as Simba Sports Club, we want to win all the time. So as you work hard to transform the club, as you work hard to make us, all of us happy, our only happiness is not only seeing that, as our leaders are doing well, we have good plans and we are progressing. The only progress that most of us look at is winning the games. And we actually, usually, we don't count how many times we have won. Even if we have lost once, we simply can't stand it. So you just have to try and ensure that we win. Thank you very much. Pengine jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia kabla sijamaliza
Ngoja nao na nyuma nakosa mambo.
ni huu utaratibu ambao utakuwa wa kielektroniki wa kuweza kulipa ada zetu sisi kama wanachama ule wa kadi. Tunatamani uje kwa haraka ili tuweze kuanza huo mchakato, maana uwanja wetu kule Bunju tunatamani ukamilike haraka. Kwa hiyo tunatamani huu utaratibu uanze mapema ili na sisi tuanze kazi mapema, na ikiwezekana, wewe umesema 21, 22, basi kwa sababu 2020 ndio mnaanza hapo mwezi ujao, pengine tungesema 20 na 21. Na kama nilivyosema, kwa makofi haya, kwa niaba ya wapenzi wa Simba na wanachama wote, tuko tayari kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa kumalizia, katika mambo mengi niliyojifunza leo, lakini pia nimejifunza majina mazuri ambayo wazee wetu wanaitwa, na kwenye hii kundi kila mtu atakayeitwa jina hapa ni mzee, hata Dela Boss utakuwa mzee. Ukiitwa tu maana yake wewe ni mzee. Nimefurahi sana kusikia tunaye mzee wetu Field Marshal. Majina mazito haya, maana yake Simba imesheheni. Kama mtu anaweza kuitwa Field Marshal, si masihara. Lakini nimesikia hapa kuna mzee wetu ambaye amepewa sasa, amepewa rungu, yeye anaitwa Simba, nikasikia Wayuda. Majina mazito sana haya. Kwa hiyo kama watu kama hawa tunao kwenye timu yetu ama kwenye klabu yetu, yanaashiria hii klabu ni ya aina gani. Lakini pia nimesikia mpishi wa supu ya mawe. Sikupata kujua kwamba mawe yana uwezo wa kutoa supu. Inaonekana mbele ya mzee wetu hapa, mawe yana uwezo wa kutoa supu ya maziwa. Lakini pia nimesikia mzee mmoja yeye ana jina ambalo japo sijajua kwamba ilikuwa inamaanisha nini, lakini nataka kuamini ni yale ambayo nilikuwa namwambia Mr. CEO hapa kwamba sisi bwana tunataka ushindi, lakini mzee wetu mzee try again. Basi kwa siku ya leo tutamalizia na mzee wetu De La Boss. Majina mazito haya, pengine atatafsiri yeye mwenyewe, lakini naona ameamua kujipa jina la Kifaransa hatari kabisa. Kwa hiyo ninashukuru sana, hayo nayo nimejifunza, lakini.